The one the Lord has prepared for us as a vessel to bring us his word is none other, is one of us, a great woman of God. Let us all be upstanding as we welcome Pauline Thuo to come and minister in the mighty name of Jesus. Amen.
Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Can we wave our hands like this while we are still standing? Yes, because God has been good to us. May we be seated. I'm so privileged this morning to stand before you
Ninaheshimika mno asubuhi ya leo kusimama mbele yenu
to bring the word of God to us this morning.
kupata kuleta neno la Bwana asubuhi ya leo.
I'm born again, and I love the Lord Jesus as my personal savior.
Nimeokoka, nampenda Bwana Yesu kama mwokozi wangu binafsi.
I'm so grateful for the great work that God is doing in me.
Ninashukuru sana kwa kazi ile Bwana anayoitenda ndani yangu, kazi kubwa.
I know God has a purpose in everything.
Nami najua Bwana ana kusudi kwa kila jambo.
As you've heard, my name is Pauline Thuo,
Mlivyosikia, anaitwa Pauline Thuo,
a member of this church for a number of years now.
mshirika wa kanisa hili kwa miaka mingi sasa.
And before I forget, let me introduce Mr. Thuo.
Kabla ya kusahau, acha tumtambulishe Bwana Thuo.
I request him to just give a wave.
Tafadhali Bwana Thuo,
Yes, that is my husband.
ndio huyo mume wake, tumpigie makofi mazuri.
Let's give him a hand clap. Yes, he has been a support.
Amekuwa na nguzo,
He has never restricted my going out in the name of Jesus.
kamwe hajazuia mimi kwenda kwangu nje katika huduma kwa vyovyote kwa jina la Yesu.
I serve among students,
Na hudumu miongoni mwa wanafunzi,
and that's why a number of us may not have seen me for some time, especially the new members.
na ndio maana baadhi ama kadhaa miongoni mwenu huenda hawajawahi kuniona, hasa wale ambao ni wageni.
So I usually come in and occasionally and many times are out.
Mara nyingi naja ibada labda ikiendelea na pia natoka mapema.
But I'm grateful to God for the opportunity to serve Him.
Ila nashukuru Bwana kwa nafasi ya kumtumikia.
I always count it a privilege and an honor.
Siku zote naihesabu kama heshima kubwa.
Let me appreciate the priesthood of the house,
Pia nitambue wa uongozi wa mahali hapa, Kasisi Joe,
Reverend Joe, Pastor Mary, our mom.
Mchungaji Mary, mama yetu,
We're so grateful that you stand to minister in this house and you create order in the house of the Lord.
tunashukuru sana ya kwamba mnasimama kuhudumu kwenye nyumba hii na pia mnaleta utaratibu katika nyumba ya Bwana.
May the Lord God bless you.
Bwana awabariki, Bwana awazidishe.
May the Lord God increase you. Our labor in the Lord will never be in vain.
Kazi zetu katika Bwana kamwe si bure, kamwe sio rahisi.
It is never easy. It is the work of the grace of God.
Ni kazi ya neema ya Bwana, ni neema inayoinua,
It is the grace that elevates and the grace that God puts in our lives.
na neema ambayo Mungu anaweka maishani mwetu ni neema tunayotumia kutumika,
It's the grace that we use to serve, because there is no one that is equal to the task.
kwa sababu hakuna yule anayetosha kwenye wajibu.
No one can fulfill what God wants
Hakuna yule anaweza kutimiza atakayo Mungu
unless you are enabled by the grace of God.
isipokuwa uwezeshwe na neema ya Mungu.
So I thank God that we are gathered in His name.
Kwa hivyo nashukuru Bwana tumekusanyika kwa jina lake.
And the Bible says wherever two or three are gathered in the name of Jesus,
Biblia inasema palipokusanyika wawili ama watatu kwa jina lake, uwepo wa Bwana u miongoni mwetu.
oh, the presence of the Lord is in our midst. And as we open our hearts to Him, the Lord will minister to us at individual levels.
Nasi tunapofungua mioyo yetu leo, Bwana atatuhudumia katika kiwango cha mtu binafsi.
When the word comes, it comes to us as individuals.
Neno lijapo linatujia kama mtu binafsi,
It comes to us as a congregation.
linatujia pia kama jumuiya.
It comes to us to uplift us,
Linakuja neno hilo kutuinua,
to correct us, to remind us
kuturekebisha, hata kutukumbusha
that we may be back to the track.
ya kwamba tuweze kurudi katika njia,
And that when we are in the presence of God,
na kwamba tunapokuwa katika uwepo wa Bwana,
oh, I pray that all of us will be attentive,
ninaomba ya kwamba sote tumakinike,
because Jesus Christ is passing by.
kwa sababu Yesu yuko barabarani anapita hapa, na unahitaji kumfikia
And you only need to reach out, because he's not very far away from us.
kwa sababu hayupo mbali nawe.
And so let us not be be so used to hearing the word of God,
Kwa hivyo tusiwe na mazoea ama tumezoea sana kusikia tu neno la Bwana, kwa sababu huo ni udanganyifu wa adui
because that is the lie of the enemy. That this word, we have heard it over and over again.
ya kwamba hili neno umelisikia na tena na tena,
And that one we know.
hilo neno unalijua.
There is nothing that we know.
Hakuna kitu tunachokijua.
There is always something that God is doing when he brings his word.
Kila wakati Mungu aletapo neno lake kuna kitu anachokifanya.
I remember the times of Jesus.
Nakumbuka nyakati za Yesu, palikuwapo na watu wengi na palikuwa na makusanyiko makubwa.
There were so many people, and there were large crowds. People were so many, and they were pushing each other.
Watu walikuwa wengi wakisukumana, lakini wale waliokusudia
But those that purposed to reach out to touch the hem of his garment,
kunyosha mkono na kugusa pindo la vazi lake na kuliita jina la Yesu.
to call upon the name of Jesus. Of course, we have the woman with an issue of blood.
Tunamkumbuka yule mwanamke aliyekuwa na shida ya damu.
Remember Bartimaeus.
Tunamkumbuka Bartimayo kipofu.
People may look at you as if, what is all this?
Watu wanaweza kutazama wakashindwa hii ni nini,
But if you connect your heart to God
lakini ukiunganisha moyo wako na Mungu na kunyosha ili kumfikia,
and reach out to him, the Bible says to them that believe,
Biblia inasema kwa wanaoamini
all things are possible.
mambo yote yanawezekana.
And so I pray that you're going to be vigilant, even as the Bible tells us.
Kwa hivyo naomba ya kwamba tutakuwa makini, kwa sababu adui wetu, mtesi wetu Shetani, Biblia inasema anazurura zurura, anazurura zurura kama simba angurumaye.
Because our enemy, the devil, the Bible says he walks around, he prowls around like a roaring lion. So he's not a lion.
Kwa hivyo yeye sio simba, lakini anaweza kukaribia na anaweza kuishi karibu na kukufanya utikisike ikiwa haupo makini.
But he can come around and he can give a row that will make you shake if you are not alert. But when we are vigilant and alert, we look at the devil and we say, well, now what is all this?
Lakini tunapokuwa makinifu, tutamtazama Ibilisi na tunamwambia sasa hii ni kitu gani?
These are the tricks of the enemy.
Hizi ni hila za Ibilisi.
And we are not ignorant of your devices, Satan.
Na shetani, sisi hatupuuzi vifaa vyako, kwa sababu silaha tunazopigana nazo,
Because the weapons we fight with, the weapons that we fight with, the Bible says they are not carnal.
Biblia inasema sio silaha za mwili, bali zina nguvu za kiungu kuangusha kila ngome
They have divine power to pulling down every stronghold and making every thought to be obedient to Christ.
na kutiisha kila wazo chini ya Kristo.
And so when you see the enemy prowling around,
Kwa hivyo unapomwona Ibilisi akizurura zurura, unahitaji tu kusimama imara.
you only need to stand firm. The Bible says, stand firm, resist him,
Biblia inasema simama wima na umpinge shetani, naye atatokomea kutoka kwako.
and the devil will flee away from you. So we only need to be vigilant and to be alert
Kwa hivyo tuwe waangalifu na makini,
that when he comes around, we are so set that we don't shake, we don't show the enemy our back, we face him by the armor of the Lord.
ili ajapo tuko tayari ya kwamba hatutatikisika, hatutamuonyesha mgongo, bali tutamtazama kwa silaha za Mungu.
And when we stand firm, it's just like when the Bible says, just take one step,
Na tunaposimama wima, ni vile Biblia inavyosema, chukua hatua moja, hatua ya imani, na Mungu atatenda yale mengine.
the one step of faith, and God will do the rest. And so when we wage war against the powers of darkness,
Kwa hivyo tunapopigana vita dhidi ya nguvu za giza, tusimame wima na kutangaza neno la Bwana.
we stand firm and declare the word of God. And we declare the word of God, it is the unbeatable power,
Na unapotangaza neno la Bwana, kuna nguvu zisizoshindwa,
the power that the devil can never challenge, the power that the world cannot challenge.
nguvu ambazo ibilisi hawezi kupigana nazo, nguvu ambazo dunia haiwezi kushindana nazo.
And that is the privilege that God has given us as his children,
Hiyo ni fursa na nafasi ambayo Mungu ametupa kama watoto wake, ya kwamba tunaweza kusimama wima na kuona wokovu wa Bwana na kuona ukombozi wa Bwana.
that we can stand firm and see the salvation of the Lord and see the deliverance of the Lord. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The word of God is sweet.
Neno la Bwana ni tamu, neno la Bwana lina nguvu
The word of God is powerful. And it has a lot to offer to us.
na lina mengi ya kutupa sisi.
In him we stand.
Ndani yake tunasimama, ndani yake tunasonga, na ndani yake tupo.
In him we move. In him we have our being. And so our victory in Christ is assured.
Kwa hivyo ushindi wetu katika Kristo umehakikishwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Hebu tufanye hivi. The Lord is good. I declare victory upon our lives in the name of Jesus. That there is no weapon formed against you that will prosper in Jesus' name.
Amen.
And that you have victory over every situation, over every circumstance in your life.
Amen.
Anything that you're feeling that is pulling you down, reach out to God because it's right where you are.
Amen.
And God is ready to minister to you in Jesus' name.
Amen.
I want us to share just a continuation of what we were learning last Sunday.
Nitashiriki jambo na ni uendelezo wa kile kilifundishwa Jumapili iliyopita.
Now, last weekend was the what?
The Easter weekend,
Wikendi iliyopita ilikuwa wikendi ya Easter.
we were commemorating the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ.
Tulikuwa tukikumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu.
And it's so easy
Na ni rahisi sana
to go through that weekend
kupitia wikendi hiyo
and remind ourselves, indeed, Christ died for us.
na kujikumbusha ni kweli Kristo alitufia.
And of course, we were taught a lot on Sunday.
Ni kweli tulifundishwa mengi siku ya Jumapili.
But this is a topic that should always linger in our lives.
Lakini hii ni mada ambayo inapaswa kudumu katika mawazo yetu.
Because we are here because of what Christ did on the cross at Calvary.
Kwa sababu tupo hapa kwa kutokana na kile alichokifanya Kristo pale Kalvari.
The focus of our faith is Christ Jesus.
Msingi wa imani yetu ni Kristo Yesu.
And the substitutional death that he died on the cross instead of us.
Na kifo kile alichokufa kwa niaba yetu pale msalabani.
That's why we live and we can boast in Christ.
Na ndio maana tunaishi na tunaweza kujivunia ndani ya Kristo.
Because that is the power that we possess.
Kwa sababu hizo ndizo nguvu tulizo nazo.
By believing in the name of our Lord Jesus Christ
Kwa kuliamini jina la Yesu Kristo
and inviting him into our lives and declaring him as Lord and Savior of our lives.
na kumkaribisha maishani mwetu na kumkiri yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
The Bible says in John 1:12 that we are given the right
Biblia inasema katika Yohana 1:12 kwamba
to be called children of God.
tumepewa nguvu za kuitwa wana wa Mungu.
We identify and God also identifies with us.
Tunajitambulisha na Mungu pia anajitambulisha nasi,
That indeed we are his children.
ya kwamba hakika tu wana wake,
And if children, heirs and co-heirs with Christ Jesus.
na tukiwa wana wa Mungu basi warithi pamoja na Kristo.
And so the Bible says we approach his throne of grace with boldness and confidence.
Biblia inatuambia tukaribie basi kiti cha enzi kwa ujasiri.
And Paul will talk of, I know whom I believe,
Na Paulo anasema namjua yule niliyemwamini
and I am persuaded that he is able.
na ninashawishika ya kwamba ana uweza.
And that is the persuasion that we have every day.
Na huo ndio ushawishi tulionao kila siku.
I am persuaded that God is able.
Nimeshawishika ya kwamba Mungu anaweza.
I am persuaded that he is able to do exceedingly abundantly above what I can ever ask or imagine.
Ninashawishika ya kwamba anaweza kufanya juu na zaidi ya vile ninavyoweza kuomba.
And when we walk with that persuasion,
Tunapotembea kwa ushawishi huo,
we have victory in the Lord.
ndipo tunapopata ushindi katika Bwana.
Let us pray.
Tuombe.
Father, we thank you and we bless you this morning.
Baba, tunakushukuru, tunakubariki asubuhi hii.
We adore you, we honor you.
Tunakuheshimu na kutukuza.
Thank you for the privilege of sharing the word this morning.
Asante kwa fursa ya kushiriki neno lako asubuhi ya leo.
Oh, thank you because you give us the word of eternal life.
Asante maana unatupa neno la uzima wa milele.
As we share on the blood of Christ Jesus.
Tunaposhiriki kuhusu damu ya Yesu Kristo.
Thank you because power and authority comes from you.
Asante maana nguvu na mamlaka vyatoka kwako.
We pray that this word will go forth unhindered in Jesus' name.
Tunaomba neno hili litaenda pasi kuzuiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
May it transform our lives.
Wacha likabadilishe maisha yetu, likalete mabadiliko ewe Bwana.
May it bring a change, oh God. May each one of us get something to run with this day, oh God.
Wacha kila mmoja wetu akapata jambo la kumsogeza katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba neno la Bwana litaendelea kudumu zaidi maishani mwetu,
That the word of God will continue lingering longer in our lives. And that, Lord, you give us victory over every circumstance and over every situation that we may be going through.
na kwamba Bwana atatuongoza katika kila jambo.
We worship you and we adore you.
Tunakuabudu na kutukuza, tunakupa sifa na heshima katika jina la Yesu.
We give you praise, we give you honor. In Jesus' name. And let the church say amen. Hallelujah. I want to share on the power of the blood of Jesus.
Tutakushiriki ujumbe nguvu za damu ya Yesu Kristo.
The power of the blood of Jesus Christ, the risen Lord.
Nguvu za damu ya Yesu Kristo, Bwana aliyefufuka.
The most potent, the most powerful blood.
Damu iliyo na nguvu zaidi.
Blood represents life.
Damu huwakilisha uzima.
Blood represents life.
Damu inasimamia uhai.
The blood of Jesus.
Kwa hivyo damu ya Yesu,
The blood that we always sing of every day, every hour.
damu ambayo tunaimba kila wakati, kila siku,
The blood that was shed on the cross at Calvary.
damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari.
If you read from Isaiah 53, which you are not going to read,
Iwapo tutaangalia Isaya 53 japo hatutasoma.
you read that chapter and you look at the way Christ suffered for our sins.
Ukisoma sura hiyo na uone alivyoteswa Kristo kwa ajili ya dhambi zetu,
He was so disfigured
aliharibiwa, alichubuliwa mno.
until you want to know how much blood oozed out of his body.
Naweza kuwazia ni damu kiasi gani iliyotoka mwilini mwake.
Because you imagine the Bible talks of the hands were nailed,
Biblia inazungumzia mikono yake ilipigwa misumari, Miguu vile vile, upande wa kwenye mbavu pia akadungwa mshale.
the feet, The sides. There was a lot of beating.
Palikuwa na kupigwa kwingi.
And when we watched the Jesus film,
Na tunapotazama sinema ile ya kuteswa kwa Yesu,
there is blood all over.
kuna damu kote mwilini mwake, mwilini pake.
And you look at the kind of suffering that Christ Jesus went through.
Na kupitia mateso aliyopitia Yesu Kristo,
And you feel the pain that Christ felt.
na unahisi ule uchungu aliohisi Kristo.
And he did all that
Na alitenda haya yote kwa sababu yetu.
because of us. And I was thinking that we may find the Easter season is gone, we move on with life.
Nilikuwa nawazia kwamba tunaweza kufikiria msimu wa Easter umekwisha, na tukasonga na maisha.
But Easter should be a day-to-day life.
Lakini Pasaka inapaswa kuwa maisha yetu ya kila siku.
As much as we commemorate once in a year,
Japo kumbukumbu tunaifanya mara moja kwa mwaka,
the blood should be blood every day.
damu ya Yesu imepaswa kubaki damu kila siku.
Mentioning that blood of our lives every day.
Kuikiri damu hiyo ya Yesu kila siku,
Because it's the blood that makes a difference in the life of a believer.
kwa sababu ndiyo damu iletayo tofauti katika maisha ya muumini.
The blood that removes our sins from us.
Ndiyo damu inayotuondolea dhambi zetu.
The Bible says that God has removed our sins as far as east is from the west.
Biblia inasema kama ilivyo mashariki mbali na magharibi, ndivyo Mungu alivyoweka mbali dhambi zetu nasi.
And as we have learned many times,
Na kama tulivyojifunza mara nyingi,
I don't want to say many times because we have our children here.
sababu tuna watoto wetu, sitasema mara nyingi.
Sometimes those of us who've been hearing over and over again, we might say we have heard and heard.
Baadhi yetu ambao wamesikia wanaweza sema tumesikia na kusikia tena.
But the Bible says in the Old Testament, the blood of bulls and goats
Lakini Biblia inasema katika Agano la Kale, damu ya mbuzi na wale ng'ombe ndume
was used to cleanse sin.
ilitumika kutakasa dhambi.
It was used to cover the sins of men.
Ilitumiwa kufunika dhambi za binadamu.
And the Bible says that it was poured annually.
Biblia inasema damu hiyo ilimwagwa kila mwaka, mara moja kwa mwaka.
And the priest had to be very careful
Na yule kuhani ilimpasa awe makinifu
in approaching the throne, the Holy of Holies.
alipokaribia pale patakatifu pa watakatifu.
It was so dreadful.
Palikuwa ni mahali pa kuogofya mno.
And as we read, the Bible says that even as a priest entered the Holy of Holies to offer sacrifices on behalf of the sins of the people,
Biblia inasema kuhani alipoingia pale patakatifu pa watakatifu kutoa dhabihu kwa sababu kwa niaba ya dhambi za watu,
actually they had to tie his ankle
ilibidi wafunge kamba kwenye mguu wake,
so that with some sounds,
pamoja na vitu vya kutoa sauti,
so that as he did the offering of the sacrifice,
ili alipotoa zile dhabihu
people would be very careful to listen whether the noise was coming out of the whatever was being tied on the legs.
watu walikuwa makini sana kule nje kusikia kama kuna sauti inatoka kwenye vile vijikengele,
Because if he happened not to be worthy,
japo haikustahili
they would, of course, approaching the throne of God, which the Bible says is a consuming fire.
kukaribia kiti cha enzi cha Bwana. Neno linasema kwamba ni moto ulao.
So he would walk very carefully,
Kwa hivyo yule kuhani angetembea makini mno,
and people would be very attentive to listen whether he's still alive.
na watu walikuwa makini kusikia kama kweli bado yu hai.
So it was a dreadful thing.
Kwa hivyo lilikuwa ni jambo la kuogofya
And it had to be done every year.
na ilipaswa lifanywe kila mwaka.
And I'm very sure the priest would sanctify himself
Nina uhakika kuhani alijitakasa
and be very careful before approaching the holies of holies.
na kuwa makini mno kabla ya kukaribia pale patakatifu pa watakatifu.
So it was that difficult to access God.
Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana kupatana na Mungu.
But what does the Bible say?
Lakini Biblia inasema nini?
When Christ suffered for our sins
Kristo alipoteswa kwa ajili ya dhambi zetu, naye akamwaga damu yake ya thamani,
and he shed his precious blood, he entered the holies of holies once and for all.
aliingia patakatifu pa watakatifu mara moja na daima,
The Bible says once and for all.
mara moja na kwa watu wote.
So our redemption is settled.
Kwa hivyo basi ukombozi wetu umekamilika.
So there is no need of the priest approaching the throne of grace annually.
Kwa hivyo sasa hapana haja ile iliyokuwepo kwamba kuhani aje kwenye kiti cha enzi kila mwaka.
Christ Jesus, the divine blood.
Kristo Yesu yeye ndiye damu ya kiungu, damu ya Mungu.
The divine blood. We know how Jesus Christ was born. We don't have to go back to that.
Tunajua alivyozaliwa Yesu, hatuhitaji turejelee mambo yale.
So that divine blood is what was required.
Kwa hivyo damu hiyo ya kiungu ndiyo iliyohitajika.
And Christ Jesus poured that particular blood.
Naye Kristo Yesu alimwaga damu hiyo.
And that's what the Bible says, that men are now without excuse.
Na ndio maana Biblia inasema sasa wanadamu hawana udhuru,
Because we have the blood that can cleanse us and sanctify us.
kwa sababu tunayo damu inayoweza sasa kututakasa.
So the blood of Christ Jesus
Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo
has redemptive power.
ina nguvu za ukombozi.
It can cleanse us.
Inaweza kututakasa.
It can remove our guilt.
Inaweza kuondoa yale mashtaka yetu.
It transforms our situation. It can transform our situation, our lives.
Inaweza kubadilisha hali zetu.
It can elevate us.
Inaweza kutuinua.
It places us at an elevated place,
Inatuweka mahali pa juu, mahali pa neema.
a place of grace. Let's read from Ephesians chapter 1,
Waefeso sura ya kwanza
verse 7.
mstari wake wa 7.
Look at what the Bible says.
Hebu tazama inavyosema Biblia.
In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sin according to the riches of his grace.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Look at that. According to the riches of his grace. Through him we have redemption through the blood of Christ Jesus.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Redemption through the blood of Jesus.
Ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo na hata msamaha wa dhambi.
The forgiveness of sin that Christ has died for us.
Ya kwamba Kristo ametufia
And he has shed that blood, the redemptive blood
naye ameimwaga damu hiyo, damu ya ukombozi
that forgives all our sins.
inayosamehe dhambi zetu zote.
Nothing could pay the debt that we owed.
Hakuna chochote kingeweza kulipa deni letu.
Nothing could pay the debt that we owed.
Hakuna chochote kingelipia lile deni tulokuwa nalo.
Our good works are not enough.
Kazi zetu nzuri hazikutosha.
Our humility is not enough.
Unyenyekevu wetu hautoshi.
Our good personality is not enough.
Utu wetu wema hautoshi.
There is nothing in all creation
Hakuna chochote katika maumbile yote kinaweza kutuinua
can elevate us to the position that Christ has placed us
na kutuweka kwenye nafasi aliyotuweka Kristo
through the blood that is shed on the cross.
kupitia damu aliyoimwaga msalabani, damu isiyo na dhambi, damu ya Yesu Kristo.
That sinless blood, that blood of Jesus Christ. The position that we were in,
Nafasi ambayo tulikuwa,
the Bible says it is impossible
Biblia inasema haiwezekani
that the blood of goats and bulls and sheep
ya kwamba damu ya mbuzi na kondoo na fahali,
to remove the sin that was the original sin.
damu hiyo kamwe haingeondoa dhambi ile asilia.
And that's why God gave us Christ,
Na ndio maana Mungu akatupa Kristo, ya kwamba kupitia Kristo
that through him we may have a righteousness that is not of ourselves.
tukaweze kupata haki, haki ambayo sio yetu.
And that's what the Bible says in 2 Corinthians chapter 5:21.
Wakorintho wa pili 5:21.
For he made him, that is 2 Corinthians 5:21.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21.
For he made him who knew no sin to be sin for us,
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
that we might become the righteousness of God in him.
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us listen to the word of God.
Tulisikilize neno la Bwana, ya kwamba alimfanya yeye ambaye kamwe hakujua dhambi akamfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
That he made him who knew no sin to be sin for us. Look at that substitution.
Hebu angalia huko kubadilishana.
The Bible says in Romans 3:23 that all have sinned and have fallen short of the glory of God.
Biblia inasema katika Warumi 3:23 kwamba wote wamepungukiwa na kutenda dhambi.
No one is good. No one can do good.
Hapana aliye mwema, hapana atendaye mema.
No ritual is enough.
Hakuna tambiko linatosha.
But Christ Jesus,
Lakini Kristo Yesu,
God made him who knew no sin to be sin.
Mungu akamfanya yeye asiyejua dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu.
So Christ Jesus took our position.
Kwa hivyo Kristo Yesu alichukua nafasi yetu,
He substituted himself for us.
Alienda pale kwa niaba yetu.
And that's why we can stand with Christ
Na ndio maana tunaweza kusimama pamoja na Kristo mahali pa juu mbinguni,
in the heavenly places, because he paid the debt that none of us could pay.
kwa sababu alilipa deni ambalo hatungeweza kulipa.
He removed us from a dungeon
Alitutoa kwenye chimbo
that no one could ever, ever,
ambalo hapana yeyote ambaye angeweza.
could ever remove himself from.
Hapana yule angejitoa kwenye lile shimo.
But God, through Christ,
Lakini Mungu kupitia Kristo, kupitia Kristo Yesu
through Christ Jesus, he did it for us.
alitutendea hivyo.
He did it for us.
Alitutendea.
So we have the blood that paid the debt.
Kwa hivyo tunayo damu iliyolipa deni.
So as human beings, we have a choice to make.
Kwa hivyo kama binadamu basi tuna uteuzi wa kufanya.
Because that precious blood is still available even today.
Maana damu hii ya thamani ipo mpaka sasa.
And that's we who are born again.
Na sisi ambao tumeokoka
We need to reach out.
imetupasa
To reach out because we need the blood of Jesus.
tujinyoshe na kufikia, maana tunahitaji damu hiyo ya Yesu.
The world needs the blood of Jesus
Ulimwengu unahitaji damu ya Yesu
to be purged from iniquity.
ili ukaweze kutakasika kutoka kwenye dhambi.
There is no religious rituals that we can carry out
Hakuna mambo yanaweza kutuokoa.
that can appease
Hakuna vitendo vya kidini vinaweza kutakasa
what we owed and what we are accused of.
na kutosheleza kuondoa yale mashtaka tuliokuwa nayo.
So we have that precious blood, the blood of redemption, the blood of redemption, the blood of redemption, blood of redemption, blood of redemption, blood of redemption.
Kwa hivyo tuna damu hii ya thamani, damu ya ukombozi, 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 damu ya ukombozi.
You can run to that blood, and that blood can speak on your behalf.
Unaweza kuikimbilia damu hiyo leo. Damu hiyo inaweza kunena kwa niaba yako.
That blood can change your life.
Hiyo damu inaweza kubadilisha maisha yako.
That blood can transform your ways.
Hiyo damu inaweza kubadilisha njia zako.
That blood is the unbeatable blood of our Lord Jesus Christ.
Hiyo damu ni damu isiyoshindwa, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh, we need to trust that blood. We need to trust that blood of Jesus Christ.
Imetupasa tuiamini damu hiyo. Tunahitaji kuitumaini damu hiyo ya Yesu Kristo.
Let us read 1 Peter chapter 1.
Petro wa kwanza sura ya kwanza.
Allow me to move a little bit faster.
Tajaribu kusonga upesi.
1 Peter, let's get there.
Waraka wa kwanza wa Petro
1 Peter chapter 1
sura yake ni ya kwanza.
from verse 18.
Tutaangalia kuanzia mstari wa 18.
Let's read because we need to get the word of God.
Tusome maana tunahitaji kulipata neno la Bwana.
So the blood of God has redemptive power.
Kwa hivyo damu ya Kristo ina ukombozi.
Look at what the Bible says in 1 Peter chapter 1, verse 18.
Tazama neno linavyosema.
Knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by traditions from your fathers.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
Verse 19, but with the precious blood of Christ,
bali kwa damu ya thamani
as of a lamb without blemish and without spot.
kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa.
So we were redeemed by the precious blood of Jesus Christ from our empty lives.
Kwa hivyo tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo kutoka maisha yetu yenye utupu.
Not with silver and gold.
Hatujakombolewa kwa dhahabu na fedha.
Not with corruptible things,
Hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo,
but with the enduring blood of Jesus Christ.
bali kwa damu ya milele ya damu ya Yesu Kristo.
Verse 20, verse 20, let's do verse 20.
Hebu tuone mstari wa 20.
He indeed was foreordained before the foundation of the world, but was manifested in the last times for you.
Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu.
Yes, verse 21.
21.
Who through him believe in God, who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and hope are in God.
Ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
So that your hope and your faith,
ili imani yenu na tumaini lenu,
your faith and your hope,
imani yenu na tumaini lenu,
the faith and hope
imani na tumaini kupitia damu ya Yesu
through the blood of Jesus are in God.
vi katika Mungu.
So through the blood of Christ Jesus, we have that redemptive power,
Kwa hivyo kupitia damu hii ya Yesu Kristo tuna nguvu hii ya ukombozi,
that power that was able to redeem us.
nguvu zilizoweza kutukomboa.
And the Bible says it's not like silver or gold
Na Biblia inasema sio kama dhahabu wala fedha
that corrupts,
ambavyo vinaharibika,
but with the precious blood of Jesus Christ.
lakini kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
The blood of Christ Jesus gives us an access
Damu ya Yesu Kristo inatupa uwezo wa kuingia
into the presence of God.
katika uwepo wa Bwana.
You don't have to fear again.
Hatuhitaji kuogopa tena.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We have access to the holies of holies.
Sasa tuna kiingilio katika patakatifu pa watakatifu.
We have access to that holy place
Sasa tuna kiingilio cha mahali pale kupitia damu ya Yesu Kristo.
through the blood of Jesus. But the Bible says in Hebrews 10, verse 19, let me just read that, but we can have it put up.
Waebrania 10:19.
Hebrews 10:19, the Bible says this.
Waebrania 10:19, Biblia inasema hivi:
Therefore, brethren,
basi ndugu,
have boldness to enter the holiest or that holy place by the blood of Jesus.
kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Therefore, brethren, having boldness to enter the holiest by the blood of Jesus.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Look at what the blood of Christ has done.
Tazama kile kilichofanyika kwa damu ya Yesu Kristo.
That most holy place in the presence of the Lord.
Hapa mahali patakatifu katika uwepo wa Bwana.
And we have said our God is a consuming fire.
Tumesema Mungu wetu ni moto ulao,
But we have access through the blood of Jesus.
lakini tuna kiingilio kwa damu ya Yesu.
And the Bible says, where is that God? Where is that holy place?
Biblia inasema hapa patakatifu ni wapi?
Accessing God.
Kupata kibali cha kuingia kwa Bwana.
That even in your individual life, your day-to-day life,
Ya kwamba hata maishani mwako, maisha kila siku, una ruhusa ya kuingia patakatifu pa watakatifu.
you have an access to the holies of holies. You only reach out to your Father in heaven. And you talk to your heavenly Father.
Unamfikia Baba yako wa mbinguni na unazungumza na Baba yako wa mbinguni, na Mungu anaweza kukuhudumia na hata kufikia pale chini, na pia
And God is able to minister to you. And to reach down to you. And meet you at your very point of need.
kukutana nawe katika mahali pako pahitaji.
We have an access
Kwa hivyo tuna kibali,
to enter the presence of God through the blood of Jesus.
tunacho kibali cha kuingia katika uwepo wa Bwana kupitia damu ya Yesu,
That we draw near we draw near to Him
ya kwamba tunamkaribia,
with a true heart in full assurance of faith,
tunamkaribia kwa mioyo ya kweli, kwa uhakika wa imani,
knowing that when we reach out to God, He hears us and He answers our prayers.
tukijua kwa uhakika kwamba tunapomfikia Bwana anatusikia na kutujibu.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
Matthew 27, verse 50 and 51.
Angalia Mathayo Mtakatifu 27:50 na 51.
Let's get there.
Hebu tuende pale.
See the kind of access that God has given us.
Hebu tuone kibali kile Mungu ametupa.
When Christ died on the cross and shed his precious blood.
Kristo alipokufa msalabani na kumwaga damu yake.
Look at the kind of access, so that the Bible says, my people perish because of lack of what?
Knowledge.
Knowledge. When we lack that knowledge, we can suffer, we can struggle, we can cry, we can feel, where is that God?
Tunapokosa maarifa, tunaweza kuteseka, tunaweza kung'ang'ana, tunaweza kulia, tunaweza kuhisi yuko wapi Mungu huyo?
The Bible says God is right where we are.
Biblia inasema Mungu yupo hapa tulipo.
God is right here in our midst.
Mungu yuko hapa nasi.
We are reading Matthew 27, verse 50.
Mstari wake ni mstari wa 50, Mathayo Mtakatifu 27,
Matthew 27, 50, 50 and 51.
50 na 51.
And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit. Verse 51. Then behold, the veil of the temple was torn in two, from top to bottom, and the earth quaked, and the rocks were split.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Look at what the blood of Christ does.
Tazama Kile ambacho damu ya Yesu inatenda, ya kwamba Kristo alipokufa, alipopeana nafsi yake,
That when Christ died, when he gave up his spirit, the veil of the temple,
lile pazia la hekalu,
the Bible says it was torn from top to bottom. I don't know whether we have ever looked at that keenly.
Biblia inasema liliraruka toka juu hadi chini.
When I was preparing, I was reading, and it was not from bottom upwards.
Haikuwa kutoka chini kwenda juu,
It was up downwards.
lilikuwa kutoka juu kwenda chini,
Meaning that it was God giving man access.
kumaanisha ni Mungu binafsi anampa mwanadamu ruhusa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
God himself giving us access to himself.
Ni Mungu binafsi anampa mwanadamu kibali hicho.
What a privilege do we have
Ni fursa gani nzuri tulopewa
that we can access God.
ya kwamba tunaweza kumfikia Mungu.
Huh? God himself removed that barrier.
Mungu mwenyewe aliondoa kile kizuizi.
The Bible says that that veil was so thick, it was so high.
Biblia inasema lile pazia lilikuwa zito na lilikuwa linafungiwa juu zaidi,
Meaning that it was actually impossible for man to access God without the shedding of the blood of Jesus.
kumaanisha ya kwamba hakika mwanadamu hangeweza kumfikia Mungu pasi Kristo kumwaga damu yake.
And that's why the Bible is reminding us this morning that that curtain that was so thick and very, very difficult for anyone to remove it,
Na ndio maana Biblia inatukumbusha asubuhi hii ya kwamba lile pazia lilikuwa zito na hata halingeweza yote kulitoa.
God himself came down
Ni Mungu mwenyewe aliyeshuka
and the curtain was torn.
na lile pazia likararuka.
And why was it torn?
Kwa nini liliraruka?
That each one of us can have a direct access
Ili kila mmoja wetu awe na kiingilio cha moja kwa moja kumfikia Baba yetu wa mbinguni.
to our Father in heaven. I pause there and ask a question, and I ask myself too.
Na nyamaza pale na kujiuliza swali,
What are we doing about that kind of access that God has given us?
hiki kibali ambacho tumepewa tunakitumiaje?
What are we using? How are we using that access? How is it helping us?
Hicho kiingilio unakitumiaje?
Are you using it to access the presence of God?
Je, unakitumia kupata uwepo wa Bwana?
To give you strength when you feel you are draining out and you don't have strength.
Kukupa nguvu unapojihisi unaishiwa nguvu na huna uwezo?
To give you hope when you are going through a hopeless situation.
Kukupa matumaini wakati unajihisi umepoteza matumaini?
To give you direction when you feel you are losing direction.
Kukupa mwelekeo wakati unahisi umepoteza mwelekeo?
What are we doing about such a kind of access?
Je, hicho kibali wewe unakitumiaje?
That divine access.
Hicho kibali cha kiungu
What are we doing about it? How are we utilizing that opportunity?
unakitumiaje? Tunatumiaje fursa hiyo?
You know, sometimes we get so busy. All of us do.
Wakati mwingine tunakuwa na shughuli nyingi hapa na pale,
Up and about. Struggling in here, struggling in there.
unang'ang'ana hapa na kung'ang'ana pale,
But we have been given an access.
lakini tazama tumepewa kibali.
Do we stop? Do we pause?
Je, huwa tunatulia
And behold the kind of access that God has given us.
na kuwazia ni kibali cha namna gani ambacho Mungu ametupa?
That Christ Jesus died.
Ya kwamba Kristo Yesu alikufa na kupitia kufa kwake tumepata kiingilio kwa Baba yetu.
And through his death, we have an access to our Father. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Let's use that access.
Hebu tukitumie kiingilio hicho vizuri.
The blood of Christ became the bridge.
Damu ya Yesu ilifanyika daraja.
The blood of Christ gave us an access that nothing else can give us.
Damu ya Yesu ilitupa kibali, kiingilio ambacho hatungepewa nacho yeyote.
Romans chapter 8. Romans chapter 8. Let's get there.
Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8, verse 14.
Warumi sura ya 8 14.
Romans chapter 8, verse 14.
Warumi 8 mstari wa 14 tuko pale.
For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
15.
15.
15, for you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cry out, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We have that access.
Kwa hivyo tuna kiingilio hicho.
We can cry to God, Abba, Father.
Tunaweza kumlilia Mungu wetu Aba Baba.
Abba, Father. That is a very close relationship.
Aba Baba. Huo ni uhusiano wa karibu mno,
That we have received the spirit of adoption.
ya kwamba tumepokea roho ya uwana
By him, by whom we cry out.
ambaye kwaye tunalia.
How many times do we cry out, Abba, Father?
Ni mara ngapi tunalia Aba Baba?
How many times do we cry out, Abba, Father?
Je, ni mara ngapi wewe unalia na kuita Aba Baba?
Look at my situation, look at my circumstance.
Baba, angalia hali yangu.
And the Lord is faithful.
Na Mungu ni mwaminifu
That we are his children, and he longs to hear our cry.
ya kwamba tu wanawe, naye yuko tayari kusikia kilio chetu.
Verse 16, let's do verse 16.
Hebu mstari wa 16.
The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. Verse 17. And if children, then heirs, heirs of God and joint heirs with Christ. Indeed, we suffer with him that we may also be glorified together.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Amen. I think I had mentioned that. I will not go back to that, that we are heirs and co-heirs with Christ Jesus. And we cry to our God, Abba Father.
Tumetaja
That is a very close relationship that we have with our God.
hilo ya kwamba tumefanywa warithi pamoja na Kristo na tunaweza kumuita Baba Aba, Baba yetu. Huo ni uhusiano wa karibu mno.
The blood of Christ
Damu ya Yesu
gives us power to overcome the accusations of the devil.
inatupa uwezo wa kushinda mashtaka ya Ibilisi.
The Bible calls him the accuser of brethren.
Biblia inamuita mshtaki wa wateule.
The accuser of brethren.
Mshtaki wa wateule.
Remember in the book of Job, where the devil would appear and accuse Job.
Kumbuka katika kitabu cha Yohana ambapo Ibilisi angetokea na anamshtaki Yohana, anamshtaki Ayubu.
Does Job fear you for nothing? And the Bible says that the devil is always looking at the many things that we do that are wrong.
Na Biblia inasema Ibilisi anafuatilia sana kuangalia kuona mambo tunayofanya mabaya,
And he wants to present those accusations before God.
na anataka sana kuwasilisha yale mashtaka mbele za Bwana.
The other day you did this, today you have done this, you are not even sure of your salvation, you don't know, you do ABC.
Jana ulifanya hivi, leo sasa umefanya hivi, wewe wokovu wako si halali, mara umefanya hili na lile.
And sometimes we listen to the accusation of the enemy.
Na wakati mwingine tunasikiza sana mashtaka ya Ibilisi.
Let's read Revelation chapter 12,
Hebu tusome Ufunuo wa Yohana 12
10 and 11.
10 na 11.
And see what happens when we know the power of the blood of Christ.
Tuone nini kinafanyika wakati tunajua nguvu zilizo katika damu ya Yesu.
The Bible says, Then I heard a loud voice saying in heaven, Now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come. For the accuser of our brethren, who accused them before our God day and night, has been cast down.
Nitasoma mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Verse 11, yeah?
11.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to death.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
They overcame him by the blood of the Lamb.
Walimshinda Ibilisi kwa damu ya mwanakondoo.
Verse 10 talks of the accusations.
Biblia ya mstari wa 10 imezungumzia yale mashtaka,
But the word of God is reminding us this morning,
lakini neno la Bwana linatukumbusha neno hivi:
we can silence any form of accusation. I've said any form of accusation
unaweza kunyamazisha kila shtaka
by the mention of the blood of Jesus.
kwa kutaja tu damu ya Yesu.
We only need to tell God, it is true, I did this and this.
Tunahitaji tu kukubali na kumwambia Mungu, ndiyo nimetenda hili, lakini nakushukuru kwa damu yako.
But I thank you for the blood. The Bible says, if we confess, so there is that part of confession.
Biblia inasema ikiwa tutakiri, kuna hiyo sehemu ya kukiri dhambi zetu.
When we confess, we have the atoning sacrifice of Christ.
Tunapokiri dhambi zetu, basi tunayo damu inayotuondolea mashtaka ya damu ya Yesu Kristo.
We have the atoning sacrifice of Christ.
Tunayo
If
dhabihu ya kutuondolea mashtaka.
we confess our sins,
Ikiwa tutakiri dhambi zetu, yeye ni mwenye neema na mwaminifu kutusamehe na kututakasa kutokana na uovu wetu wote.
He is gracious and faithful to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. What kind of a privilege do we have?
Nafasi kubwa kiasi gani tumepewa.
So when the devil brings up an accusation,
Kwa hivyo watu wanapokushtaki,
speak about the blood of Christ.
zungumzia damu ya Yesu Kristo.
And when you speak about the blood of Christ, that accusation is silenced.
Unapozungumzia damu ya Kristo, yale mashtaka yananyamazishwa.
That accusation cannot hold water.
Yale mashtaka hayawezi kustahimili.
He himself, Christ Jesus, became our atoning sacrifice
Yeye Kristo Yesu alifanyika dhabihu yetu ya kutuondolea mashtaka kwa ajili ya dhambi zetu.
for our sins. And so we have the blood of Christ that is always speaking on our behalf.
Kwa hivyo tunayo damu ya Kristo ambayo siku zote inanena kwa niaba yetu.
The Bible talks of it's the speaking blood of Christ from Hebrews 12, I think 24.
Biblia inazungumzia damu izungumzayo ya Kristo, damu ya Kristo inenayo mema.
The blood of Christ that speaks better things. When it was poured, it is not like the blood of Abel.
Wakati ilimwagika, sio kama damu ya Abeli,
It's not that like the blood of Abel that spoke maybe revenge.
sio kama damu ya Abeli ambayo ilinena kulipiza kisasi,
But the blood of Christ speaks life to us.
ila damu ya Yesu inanena vitu vyema, inanena msamaha,
It speaks forgiveness. It speaks life.
inanena uzima,
It gives us hope.
inatupa matumaini.
So the blood of Jesus Christ.
Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo.
So when we declare the blood and plead the blood of Christ,
Kwa hivyo tunapotangaza na kuitisha damu ya Yesu Kristo,
when we plead the blood of Christ Jesus,
tunapoiomba ile damu ya Yesu Kristo,
oh, the blood of Christ Jesus, I plead the blood of Christ Jesus over my life. I plead the blood of Jesus over my children.
natangaza na kukiri kuomba damu ya Yesu Kristo juu ya familia yangu, juu ya kanisa lako.
I plead the blood of Jesus over our church. I plead the blood of Jesus over our nation. I plead the blood of Jesus.
Nakiri damu ya Yesu juu ya taifa letu. Nakiri na kuomba damu ya Yesu.
Those are not just mere words.
Hayo sio maneno matupu, hayo ni matangazo ya nguvu.
Those are powerful declarations. So I'm praying as a church, as we wake up in the morning, as we go about our day-to-day business, let us not forget the power that is in the blood of Jesus.
Kwa hivyo naomba kama kanisa, tunapoamka asubuhi, tunapoendelea na shughuli zetu za kila siku, tusisahau nguvu zilizo katika damu ya Yesu Kristo.
They overcame. There is no accusation. There is nothing that you cannot counter with the blood of Jesus.
Walishinda, hakuna mashtaka, hakuna chochote ambacho huwezi kushinda kwa damu ya Yesu Kristo.
And that's why our work is to believe.
Kwa hivyo kazi yetu ni kuamini.
Let's believe the blood of Jesus.
Tuamini katika damu ya Yesu.
Let us believe the blood of Jesus is speaking better things.
Tuamini damu ya Yesu inanena mambo mema.
Let us, when there's something that is coming against you and you're feeling you're getting overwhelmed,
Panapokuwa na kitu kimekuinukia na unahisi umeanza kushindwa, nena damu ya Yesu Kristo.
speak by the blood of Jesus. I thank God for Pastor Mary.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya mchungaji Mary.
Thank you for leading us through those powerful prayers.
Asante kwa kutuongoza katika maombi hayo.
So when we speak those prayers, let us speak those prayers with understanding.
Tunapokiri maombi hayo, tutangaze maombi hayo, tuyaombe kwa uelewa.
Let us declare that by the blood of Jesus.
Tunatangaza kwa damu ya Yesu.
And when we talk about that blood, let us have an understanding.
Na tunapotangaza damu hiyo, hebu tuwe na uelewa,
Let us have that understanding.
tuwe na ufahamu.
What blood are we talking about?
Tunazungumzia damu ya aina gani?
We are talking about that precious blood, that life-giving blood, that saving blood, that redemptive blood that has power over darkness, that has power over all creation.
Damu tunazungumzia damu ya thamani, damu inayopeana uzima, damu inayookoa, damu inayokomboa, damu iliyo na nguvu juu ya giza, damu yenye nguvu juu ya viumbe vyote,
The blood that was shed once and for all.
damu iliyomwagwa mara moja na kwa ajili ya watu wote.
So the blood of Christ can answer every challenge in our lives.
Kwa hivyo damu ya Yesu inaweza kujibu kila changamoto maishani mwetu.
It has power.
Ina nguvu, ina nguvu,
It has power. It's able to silence the accuser.
inaweza kumnyamazisha mshtaki.
So when you resist him firmly,
Tunapompinga kwa ujasiri,
standing by the blood of Jesus,
tukisimama kwa damu ya Yesu, ananyamazishwa.
he is silenced. So let us not forget as believers that we have very powerful blood, the blood of Christ Jesus.
Tusisahau kama waumini ya kwamba tunayo nguvu ya damu ya nguvu, damu ya Yesu Kristo.
That blood is the cleansing blood. It has the cleansing power.
Damu ya Yesu ina nguvu za utakaso,
It has the cleansing power.
ina nguvu za utakaso.
And that's why as believers, we walk in confidence.
Ndio maana kama waumini tunatembea kwa ujasiri.
As we do our work, we are doing it in confidence.
Tunapotenda kazi zetu tunatenda kwa ujasiri.
We are not walking in fear. We are not walking in intimidation.
Hatutembei katika hofu wala woga,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
The Bible says in 1 John 1,
Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana,
verse 7.
mstari wake ni sura ya kwanza,
We'll not do all that, but we'll do verse 7 only. But you can read from verse 7 to 9.
unaweza kujisomea hadi mstari wa 9, lakini
Verse 7, the Bible says, if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha Dhambi yote.
Look at the word cleanses us from all sin.
Angalia sehemu ile yatusafisha dhambi yote.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Haya, hebu tufanye hivi. Hallelujah. Tunasikia neno. The blood, when we walk in the light,
Unapotembea nuruni,
that's why we are accountable for each other.
ndio maana tunawajibikia mmoja na mwingine.
There is nothing like I am saved my own way.
Hakuna ile kwamba nimeokoka mimi binafsi kwa njia yangu.
And I'm born again, I can stay at home.
Nimeokoka naweza kukaa nyumbani.
And salvation is in my heart.
Ya kwamba wokovu ni moyo wangu.
It is good that we are accountable.
Ni vizuri ya kwamba tutoe hesabu kwa mwingine.
When we walk in light, people know the kind of life that you live.
Unapotembea katika mwangaza, watu wanajua aina ya maisha unayaishi.
We make ourselves vulnerable. Wajue.
Wajue
So when we make our lives vulnerable and we walk in the light,
tunapoweka maisha yetu hadharani na kutembea katika nuru.
the Bible says walking in light, that it is visible, it is clear who you are.
Biblia inasema kutembea katika mwangaza, yani inajulikana wewe ni mtu aina gani.
The Bible says we walk in light, we have fellowship with one another.
Tukitembea katika mwangaza, basi tuna ushirika mmoja na mwingine.
And the fellowship that you're talking about is the fellowship within your heart.
Na ushirika tunaozungumzia ni ushirika wa moyoni.
That there is a witness in my heart and there is a witness in your heart.
Ya kwamba kuna shahidi moyoni mwangu na kuna shahidi moyoni mwako.
We are walking in love, we are walking in fellowship.
Unatembea katika pendo na katika ushirika.
The Bible says the blood of Christ Jesus,
Biblia inasema damu ya Yesu Kristo.
the blood of Jesus Christ, his son,
Damu ya Yesu Kristo mwana wake
cleanses us from all sin.
imetutakasa dhambi yote.
The Bible doesn't mention a few sins.
Biblia haisemi dhambi kidogo.
And the cleansing is continuous.
Na huo utakaso ni wa kila mara.
And that's why we always stand with a lot of confidence before God.
Ndio maana tunasimama kwa ujasiri mwingi mbele za Bwana,
Because that blood of Christ is applicable every day.
kwa sababu damu hiyo yatenda kazi mpaka sasa.
That blood of Christ is applicable every moment in our lives.
Damu hiyo ya Kristo yatenda kazi hata sasa.
We should walk with our shoulders up high.
Kwa hivyo tutembee kwa ujasiri
That we have the blood of Christ that's cleansing our thoughts.
ya kwamba tunayo damu inayotakasa mawazo yetu,
The blood of Christ that is cleansing our hearts.
tunayo damu ya Yesu inayotakasa mioyo yetu,
Because we have our hearts and the meditations of our hearts, our thoughts.
tuna damu ambayo inashuhudia hata kutafakari kwa mioyo yetu
Yes, in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
So our thoughts can harbor some negative thoughts.
Kwa hivyo mawazo yetu, tunaweza wakati mwingine kuwa na mawazo kinyume.
Our hearts can perceive things that are contrary even to the word of God.
Mioyo yetu wakati mwingine inakuwa na mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini imetupasa tufikie ile damu ya Kristo Yesu, ndio inayotutakasa kutokana na dhambi zote.
But we only need to reach out. The blood of Christ Jesus cleanses us from all sin. So let us be reminded it is continuous. The blood of Christ Jesus, continuous, continuous cleansing.
Ni jambo la kuendelea, ni utakaso wa milele wa kuendelea.
And that's why I believe in the day of our Lord.
Kwa hivyo ndio maana naamini katika siku ya Bwana wetu hatutapatikana tumepungukiwa,
We shall not be found wanting, because we will continue to allow the blood of Jesus
maana tutaendelea kuiruhusu damu ya Yesu kututakasa.
to cleanse us. Look at what the Bible says in the same John 1 verse, chapter 2 verse 1. 1 John chapter 2 verse 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, angalia mstari wa kwanza. Waraka.
My little children, these things I write to you so that you may not sin. We are not allowed to sin. You may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
I want all of us to read together that.
Nataka tusome sote pale.
All of us, let us raise up our heads. Those who are reading from either screens, is this one right here? Let us read together. My little children, these things I write to you so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Let us give a hand clap to the Lord. Amen. Oh, what a privilege that we have an advocate with the Father. We have an advocate.
Tunaye mwombezi.
So I would that you read what the Bible is talking about, these things. They are up there. You can read chapter 1.
Unaweza kurudi katika sura ya kwanza ukaona ni mambo gani anayazungumzia.
But the Bible says we should not sin, of course. And if we sin, we repent.
Biblia inasema hatupaswi kutenda dhambi, lakini ikiwa tutajipata basi tutubu.
If you find yourself in sin, the Bible says we have an advocate,
Ukijipata umetenda dhambi, Biblia inasema tunaye mwombezi Yesu Kristo.
Jesus Christ. We have an advocate.
Tunaye mwombezi.
So the blood of Christ Jesus is like a fountain to us.
Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo ni kama chemchemi kwetu,
It's a fountain that never runs dry.
ni chemchemi ambayo haikauki.
Because the Bible is saying that it cleanses us
Maana Biblia inasema inatutakasa katika hali ya kuendelea.
in a continuous way. And so we stand justified.
Kwa hivyo tunasimama tukiwa tumehesabiwa haki, sio kwa sababu ya vile tulivyo,
Not because of who we are, because of what the blood of Christ has done.
bali kwa kile ambacho damu ya Kristo imetenda.
Oh, the word of God is sweet. The word of God is powerful.
Neno la Bwana ni tamu na lina nguvu,
That the blood of Christ
ya kwamba damu ya Kristo
speaks on our behalf
inanena kwa niaba yetu
through the blood that Christ Jesus shed on the cross.
kupitia damu aliyoimwaga Yesu Kristo.
We have an advocate,
Tunaye mtetezi,
our Lord Jesus Christ.
Bwana wetu Yesu Kristo.
So the Bible says that the blood of Christ Jesus,
Biblia inasema damu ya Yesu Kristo, damu hiyo
that blood will turn away.
itaondoa, itapinga
It will repel anything that is negative coming contrary to your life.
chochote ambacho ni hasi kikija dhidi ya maisha yako.
Apart from cleansing us from our sins,
Kando na kututakasa na dhambi zetu,
the blood of Christ protects us.
damu ya Kristo inatulinda.
The blood of Christ is protective.
Damu ya Kristo ina nguvu za kulinda.
The blood of Christ is protective.
Damu ya Kristo inalinda.
And so let's learn to plead that blood over our lives,
Kwa hivyo tujifunze kutangaza damu hiyo dhidi ya maisha, juu ya maisha yetu, juu ya hali zetu,
over our situations, over our circumstances, because Christ Jesus gave up his life for us.
juu ya hali zetu, kwa sababu Kristo Yesu alijitoa maisha yake kwa ajili yetu.
He became, okay, the Bible says he's the good shepherd.
Biblia inasema ndiye mchungaji mwema,
But this time the good shepherd laid down his life for the sheep.
ya kwamba mchungaji huyu mwema aliyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo.
Look at it.
Hebu angalia jambo hilo katika Agano la Kale.
In the Old Testament, it was the sheep giving life.
Katika Agano la Kale ni kondoo walipeana maisha
But this time is for the shepherd.
kwa ajili ya mchungaji,
But this time is the shepherd
lakini wakati huu
laying down his life for the sheep.
ni mchungaji anayapeana maisha yake kwa wale kondoo.
Look at where the blood of Christ has placed us as believers.
Hebu wazia ni wapi hapa damu ya Yesu imetuweka kama waumini.
The blood of Jesus Christ has given us status.
Damu ya Yesu imetupa kiwango,
It has given us a power that the world can never comprehend.
imetupa nguvu ambazo dunia haiwezi kumudu, imetupa kiwango cha kuinuliwa.
It has given us an elevation. And so as you walk around as a child of God,
Kwa hivyo tunapotembea kama wana wa Mungu,
walk as an redeemed of the Lord.
tembea kama aliyekombolewa na Bwana,
Walk with confidence, walk with victory,
tembea kwa ujasiri,
because Christ Jesus has won it for us.
kwa sababu Kristo Yesu ametushindia.
The Bible says that it is impossible, it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sins.
Biblia inasema haiwezekani damu ya mbuzi na kondoo na fahali kuondoa dhambi, lakini tunaye Kristo Yesu.
But we have Christ Jesus. And so as we live day by day, just a reminder to all of us and to myself, let us be conscious of the blood of Jesus.
Kwa hivyo tunapoishi siku baada ya nyingine, hili linatukumbusha sisi sote, hebu tuwazie damu hii ya Yesu,
Let us be conscious of the blood of Jesus.
tuwe na hadhari kuhusu damu hii ya Yesu,
That blood, when we plead the blood of Jesus Christ,
ya kwamba ninapoiomba hii damu ya Yesu Kristo,
when we invoke that blood of Christ Jesus,
tunapoihusisha damu ya Yesu Kristo, ina nguvu,
it has power over every circumstance, over every challenge, over everything that could be confronting you, and you're feeling inadequate.
ina nguvu juu ya kila hali, juu ya kila changamoto, juu ya chochote tunachokabiliana nacho. Wakati unajihisi hutoshi,
When you hide right under the blood of Christ,
ukijificha chini ya damu ya Yesu Kristo, ushindi umehakikishiwa.
victory is assured. And this is the victory that we have, the victory that has overcome the world, even our faith.
Na huo ndio ushindi tulionao, ushindi ambao umeishinda ulimwengu, hata imani yetu.
And that is the faith in the work of the cross.
Na hiyo ndio imani, imani katika kazi ya msalaba, damu ama kazi ambayo Kristo amesema,
The work that Jesus said, the work that Jesus said, it is finished.
aliyosema msalabani, yote yamekwisha.
And when it is finished, he gave us that access.
Na wakati imekamilika, alitupa kiingilio hicho.
Our Father, in the name of Jesus, we worship you and we adore you this morning.
Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo.